Miongoni mwa misemo ambayo imekuwa maarufu sana hapa nchini kwetu Tanzania hivi sasa ni msemo wa vina muda basi. Ni miongoni mwa misemo ambayo imekuwa maarufu sana hapa nchini Tanzania, nchini kwetu hapa, na ni msemo ambao unatumiwa sana na vijana wengi hivi sasa kutokana na namna moja ama nyingine, hasa kwenye sekta ya mapenzi, ya pale ambapo mmojawapo wa kijana anapokuwa kwenye penzi moto moto na mwenzake, basi ni miongoni mwa misemo ambayo inatumiwa sana kwenye sekta hiyo. Na msemo huu pengine umemkuta bwana mkubwa Haji Manara, semaji hili ndivyo ambavyo ipo, na sote tumeweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea ama tetesi ambazo zinaendelea yeye na mke wake Rash na vitu kama hivyo. Kwenye Instagram yake anatumia Rash na vitu kama hivyo. Alikuwa anatumia Rash Bugatti, lakini kinachofuata na kuambia nini ambacho kimeweza kutokea. Sasa naweza kukuhakikishia ama kukupa fact kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa kwenye Insta story yake kwa siku ya jana, Rash na aliweza kuweka Insta story ambayo inazungumza "I am not rich but I am in level where you can't oppress me." Yaani ikimaanisha mimi sio tajiri, lakini siko kwenye level ambayo unaweza kunidhulumu ama kunikandamiza na vitu kama hivyo. Huu ni ujumbe wa kwanza ambao aliweza kuweka kwenye Insta story yake kwa siku ya jana. Pengine amenyanyaswa ama amekandamizwa na bwana mkubwa Bugatti na vitu kama hivyo. Lakini fact ya pili ninayokupa ni kwamba ukiingia hivi sasa kwenye Instagram ya Rash, hivi sasa amebadilisha jina kabisa. Ana pale chini ukitazama hapo ilikuwa inasomeka Rash Bugatti, lakini hivi sasa ni Habit Rohi. Hivi ndivyo inavyosomeka, Allah over everything na vitu kama hivyo kwenye bio hapo ukitazama, lakini hata jina hivi sasa limebadilika na vitu kama hivyo. Lakini fakti nyingine ni kwamba kwenye posti, zilikuwa posti nyingi sana zikiwemo yeye na Haji Manara Bugatti wakiwa pamoja kwenye event za hapa na pale, lakini hivi sasa amefuta posti zote ambazo alikuwa na Haji Manara na vitu kama hivyo. Lakini fakti nyingine ninayokupa ni kwamba hivi sasa Rash ukitazama hapo kwenye following amemuunfollow Haji Manara, lakini pia hata Haji Manara mwenyewe amemuunfollow, kwa maana kwamba ukitazama kwa Rash wale ambao wamewafollow hajamfollow Haji Manara, lakini hata Haji Manara mwenyewe hajamfollow, amemuunfollow. Hivyo ndivyo ilivyo. Utatazama hapo zote ni no users found na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hizo ni fakti zinazoonyesha kwamba pengine kile kinachoendelea pengine kikawa ni kweli kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mke mdogo wa Haji Manara Rash na vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa posti za Haji Manara, licha ya kumunfollow mke mdogo, lakini kwa upande wa posti yeye bado hajafuta posti ambazo yuko na Rash, na utazitazama hapo bado zipo. Mojawapo ndo hiyo ambayo unaitazama, lakini nyingine ndo hiyo wakiwa Pullman pale nchini Dubai na vitu kama hivyo, na ujumbe ambao aliweza kuweka. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba juzi nilikuwasilishia kuhusiana na sintofahamu ambayo pia ilikuwa inaendelea yeye na mke wake mkubwa Rubina binti Suleiman, lakini Rubina yeye bado amemfollow, lakini posti bado zipo na Haji Manara bado amemfollow. Je, kinachoendelea vipi? Kinachoendelea ni kweli, lakini fakti nimeweza kukuwasilishia hapo. Kwa hivyo akili kumkichwa, kazi kwako sasa kujadili nini ambacho. Lakini dalili za kwanza waga ndo hizi, dalili za mastaa kuachana ndo hizi. Tutazame na kuona tetesi huenda zikawa kweli, kwa sababu zile za mke wa kwanza kabisa kama mnakumbuka zilianza hivi hivi kabla ya kuwa na binti Suleiman, lakini mke wa kwanza yule ambaye waliachana naye, tetesi zilianza kama hivi, na baadaye tukaona kile ambacho uthibitisho uliweza kuwekwa Wazi. Lakini hivi sasa Rash Bugatti na vitu kama hivyo amefuta kwenye Insta story yake, ameweka hiyo, lakini kwenye bio pale amefuta ile Rash Bugatti. Kwa hivyo hizi ni fakti zinazokuonyesha kwamba huenda pengine ni kweli kile ambacho kinaendelea. Sina neno, mimi nimekuwasilishia kile ambacho kipo. Naitwa Hosea, hasta la vista.